Labbaika ya Hussein,
Labbaika ya Hussein,
labbaika ya Hussein.
Labbaika ya Hussein.
Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Weusi huu mnaouona, huzni hii mnayoiona, masikitiko haya mnayoyaona, lakini matembezi haya ya amani mnayoyaona, yote ni ishara kwa tukio moja muhimu, tukio la kifo na shahada ya mjukuu na mtoto wa Mtume Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad. Bwana mkubwa huyu aliyeuawa katika ardhi ya Karbala zaidi ya miaka 1300 iliyopita, umma umetoka kwa ajili ya kumwenzi na kumkumbuka. Lakini kubwa zaidi la kujiuliza ni kwa sababu gani kumkumbuka bwana mkubwa huyu Abi Abdillah al-Husayn. Nadhania maneno yake mwenyewe anayoyatamka akisema, in kana dinu Muhammadin lam yastaqim illa biqatli faya suyufu khudhini, kama dini ya Muhammad haiwezi kukaa sawa, haiwezi kunyooka, haiwezi kubakia ila kwa kuuawa, faya suyufu khudhini, panga ni uweni, panga ni chukueni. Kinachotufanya tuonekane barabarani, kinachotufanya tuonekane na huzuni katika masiku kama haya ni lile jambo ambalo Huseni ameuawa kwa ajili yake. Na kwa maneno yake haya ni ishara ya kwamba Huseni aliuawa kwa ajili ya dini ya Uislamu. In kana dinu Muhammadin lam yastaqim illa biqatli faya suyufu khudhini. Kwa hivyo lau sikuuawa Abu Abdillahi al-Husayn katika ardhi ya Karbala, leo tusingekuwa na kitu kinachoitwa dini ya Uislamu. Leo tusingekuwa na kitu kinachoitwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Na dini hiyo, jambo la kwanza, dini hiyo ndiyo iliyotufundisha Huseni ni nani. Masharifu Ahlul Baiti, kizazi cha Mtume kilikuwa hakijulikani ni nani. Tendo la kuuawa Abu Abdillahi al-Husayn, dhamira ziliamka zikatambua kumbe Mtume kuna kizazi chake na hatujakitendea haki. Labbaika ya Hussein,
Labbaika ya Hussein.
Lakini ndugu zangu wapendwa, Abi Abdillahi al-Husayn anaposema kwamba ameuawa kwa ajili ya dini, katika mambo ambayo yalikuwa yamekosekana, umoja wa Waislamu ulikuwa haupo. Waislamu walikuwa vikundi vikundi, Waislamu walikuwa wamegawanyika. Husaini akakubali kuuawa, Husaini akakubali afe kwa ajili ya nini? Kwa ajili Waislamu warudi kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum. Kwa hivyo ndugu zangu, Husaini moja ya misheni yake ilikuwa ni kurudisha umoja wa Waislamu, ulikuwa ni kurudisha mshikamano wa Waislamu. Labbaika ya Hussein.
Labbaika ya Hussein.
Lakini ndugu zangu wapendwa, jambo la tatu, ukijaribu kuangalia waliokufa katika vita vya Karbala, wengine majina yao yalikuwa yanaitwa akina John. Ni ishara ya kwamba Hussein katika vitu alivyopambania ilikuwa ni umoja wa wanadamu, ilikuwa ni wahdatul insaniya, ilikuwa ni utu. Utu ulikuwa umesambaratika, na ndiyo maana yakatokea mauaji ya kikatili ambayo akili haiwezi kuyafikiria. Why? Limadha? Kwa nini? Kwa sababu utu ulikuwa umesambaratika, na ndiyo maana watu kama akina John wakaweza kupata shahada pamoja na Abi Abdullah al-Husayn alayhi salam. Kwa hivyo ndugu zangu, Nyuso mnazoziona, huzuni mnayoiona ni kwa ajili ya kumuunga mkono al-Imam al-Hussein aliyeuawa kwa ajili ya kurudisha utu na ubinadamu katika jamii. Labbaika ya Hussein.
Labbaika ya Hussein.
Lakini jambo la mwisho, mwenyewe Hussein anasema innama kharajtu litalabi lislah, nimetoka kutengeneza jamii, ishara ya kwamba amani, ishara ya kwamba utulivu, ishara ya kwamba upendo, ishara ya kwamba mshikamano vilikuwa vimesambaratika. Husaini akatoka kwa ajili ya kurudisha amani, Husaini akatoka kwa ajili ya kurudisha upendo, na naamini dunia leo inahitajia amani. Huzuni mnayoiona, kulia mnakokuona ni kumuunga mkono Husaini ambaye amekufa kwa ajili ya amani, utulivu, maelewano, mshikamano. Labbaika ya Hussein,
Labbaika ya Hussein.
labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Labbaika ya Hussein. Labbaika ya Hussein.
Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullah.